Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwezi uliopita tulishuhudia msanii Diamond Platnumz akifunguka na kuongea ni kwa namna gani yeye pamoja na Hamisa Mobetto ugomvi wao ulipoanzia, nini chanzo cha msanii Diamond Platnumz kumkataa mtoto wa Hamisa Mobetto. Na msanii Diamond Platnumz alijitetea na kudai kuwa Hamisa Mobetto kipindi chote ambacho alikuwa akiishi na huyo mtoto, msanii Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye anahangaika sana kumtafuta ili mradi tu kuanza kumlea mtoto wake. Wengi tunafahamu msanii Diamond Platnumz siku zote amekuwa kipaumbele sana kwa watoto wake, yani ni mwanaume ambaye tunaweza kusema ni baba bora, anapenda sana watoto wake. Sasa Diamond Platnumz akadai kuwa Hamisa Mobetto alimpatia masharti kwamba endapo atataka kumlea huyo mtoto au kusema ni mtoto wake, basi ni lazima amuoe Hamisa Mobetto. Sasa ikumbuke wazi msanii Diamond Platnumz kwenye swala zima la kuoa, basi hilo ni swala ambalo huwa ni gumu sana kwa upande wake. Lakini pia tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz kipindi ambacho Hamisa Mobetto alijifungua huyu mtoto alimkataa waziwazi na kudai kuwa sio mtoto wake. Na Mama Dangote, mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz, na yeye binafsi alikwenda kumtazama mtoto huyu na kudai kuwa mtoto huyo sio mtoto wa mtoto wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Lakini Hamisa Mobetto hakukata tamaa, aliendelea kuhangaika kwa msanii Diamond Platnumz na kumlazimishia kwamba mtoto Dylan ni mtoto wake wa halali, mpaka kufikia hatua msanii Diamond wakapima DNA na huyo mtoto, na majibu ya DNA yakatoka na kudai kuwa msanii Diamond basi huyo ni mtoto wake wa halali. Lakini licha ya majibu ya vipimo vya DNA kukubali kuwa Diamond hiyo ni damu yake, lakini Diamond Platnumz yeye akaendelea kukataa na kudai kuwa Hamisa amecheza njama na madaktari na ndiyo maana majibu basi yamekuja hivyo. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea na Hamisa Mobetto kuja kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa Diamond Platnumz anaongea uongo kwamba yeye alikuwa akiitaka ndoa kwake, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani hata mara moja, kwani Hamisa alikwisha amua tu kumove on na kuendelea na maisha yake kama kawaida. Sasa siku ya leo Juma Lokole kupitia kipindi cha Mashamsham ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza hizo tetesi ambazo zinamhusisha msanii Diamond Platnumz kuendelea kumsumbua Hamisa Mobetto na kudai kwamba mtoto ni wa kwake. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz amekiri wazi kuwa Dylan ni mtoto wake na ataendelea kuwa mtoto wake na hawezi kupingana na hilo swala, na ameamua kuwasiliana na Hamisa Mobetto. Kwa sasa hivi Diamond anahitaji kumlea yule mtoto kama baba mzazi na wala sio baba tu wa maneno maneno. Sasa Hamisa amemuia vigumu kwa sasa hivi. Kumbuka wazi Hamisa Mobetto ameolewa na ana ndoa yake kabisa, ameolewa na mchezaji mkubwa Stefano Aziz Ki, na Aziz Ki ameamua kuwa baba wa wale watoto wawili, mtoto wa kwanza ambaye Hamisa alizaa na Majizo, lakini pia huyu wa pili ambaye msanii Diamond Platnumz mwanzo alimkataa, lakini sasa hivi ni kama vile anajutia na anahitaji kumlea huyo mtoto au anahitaji kuitwa baba na huyo mtoto ambaye ni Dylan. Sasa Juma kitu ambacho amekiongea siku ya leo kwenye hichi kipindi, amedai kwamba msanii Diamond Platnumz aliwahi kuwa na mahusiano na Hamisa kipindi ambacho Hamisa alikuwa video vixen katika ngoma yao na Salome ya Salome ambayo alishirikishwa na msanii Rayvanny, na mahusiano ya Hamisa na Diamond unaambiwa yalikuwa kwa siri sana, lakini Diamond Platnumz alipita tu one time kwa Hamisa, lakini baadaye akaanza kumpenda Hamisa, lakini alishindwa kumwambia kwa sababu kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Sasa Juma, kitu ambacho anakishangaa kwa msanii Diamond Platnumz ni kwamba kabla ya Hamisa Mobetto kuolewa na Stefano Aziz Ki, msanii Diamond Platnumz hajawahi kuongea hili jambo kwamba Dylan ni mtoto wake. Yani hizi skendo hazikuwepo kabisa, yani palipoa na kulikaa kimya sana. Lakini baada tu ya kumuona Hamisa Mobetto ameolewa na Aziz Ki, basi msanii Diamond Platnumz ameanza maneno yake kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kumtaka mtoto wake ambaye ni Dylan. Sasa Juma Lokole akadai kuwa kwa nini msanii Diamond Platnumz hakuongea mwanzo kabla ya Hamisa Mobetto hajaolewa na Stephane Aziz Ki? Basi hapo kuna uwezekano mkubwa bana Diamond Platnumz anampenda sana Hamisa Mobetto. Ni kama vile anataka kuliharibu penzi la Hamisa pamoja na Stephane Aziz Ki. Kama ambavyo tunafahamu basi ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kuvumilia ukaribu kati ya mwanamke wake au mke wake na mzazi mwenzake. Hicho ni kitu ambacho wanaume wengi hawakipendi, na ndio maana basi wanawake wenye watoto ni ngumu sana kuolewa na wanaume ambao hawana watoto, au wanaume mwenye mtoto. Ni kawaida kumuoa mwanamke ambaye hana mtoto, lakini mwanamke mwenye mtoto inakuwa ni ngumu sana kwa wanaume kumuoa, kwa sababu anafahamu fikra kwamba huyo baba wa mtoto basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kumshawishi mwanamke huyo kurudiana naye. Sasa Hamisa Mobetto ni kama vile kwa sasa hivi ameamua kukaa kimya na hahitaji kabisa kumjibu msanii Diamond Platnumz. Lakini Juma Lokole amedai kitu ambacho msanii Diamond Platnumz anakifanya ni kitu cha hatari sana, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi Hamisa ni mke wa mtu na ni ndoa halali kabisa ya Kiislamu, na unaweza kuona ni kwa namna gani miaka yote hiyo 8 amemkataa huyu mtoto Dylan, lakini kwa sasa hivi ameanza kuhangaika kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Juma Lokole akadai huenda Diamond Platnumz anavizia penzi lake kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu huenda Diamond bado anampenda Hamisa Mobetto na ndiyo maana ameanza kumkubali yule mtoto ambaye alimkataa hapo nyuma. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Juma Lokole kuamua kuanika siri hii wazi wazi kwamba msanii Diamond huenda anampenda bado Hamisa Mobetto? Kwa nini swala la mtoto alishindwa kuliongelea hapo nyuma, ameamua kuliongelea kwa sasa hivi baada tu ya kumuona Hamisa Mobetto ameolewa na Stephane Aziz Ki? Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.